Mwenzako niko kwenye safina ya Nuhu, na kuchungulia kwa nje, na kuchungulia kwa nje wakati mafuriko yanakubarikisha, na kuchungulia kwa nje. Mimi hivyo havinihusu. Lakini kwenye mkutano huu na semina hii nimekuja na wewe nikuonyeshe kamlango ka kuingilia. Hata kama umechelewa ulishika Bwana asifiwe siku nyingi, nimekuja nikuonyeshe kamlango ka kuingilia. Mpendwa wenzako, tangu tuingie kwenye safina ambayo ni Yesu Kristo, sio Bwana asifiwe. Magonjwa tunayachungulia dirishani, magonjwa tunayachungulia hii dunia unayoishi hii. Wewe mapenda, nimechagua kwa maji kwako. Maji kwamba maji tunataka maji special.
Hata sadaka sijawahi hata kutoa hata senti 5 mpaka
Hujawahi kufikiri mgeni amekuja nimbadilishie maji. Mimi kila kwako weka maji yoyote unayokunywa. Weka maji yoyote unayokunywa yoyote. Haleluya. Chakula chochote, wewe ni mhehe, ulichinja kamba kadogo na kuambia kwani ulichinja kadogo, ungechinja mbwa mkubwa. Usichinje kadogo wakati mimi nakuja, chinja mkubwa. Mimi ni binadamu, siku nimeenda China nikakuta jamaa fulani mle wanauza wakiwa fresh kabisa, wako hai. Wanasema huyu kilo moja ni RMB 200, sawa na shilingi 60,000 hadi 70,000 ya kwetu. Kilo ngapi? Kilo moja. Wale jamaa wale nyoka wale, nilikuwa na kijana wangu siku ile, nikamwambia basi kwa sababu yako tena kusema mchungaji ni Freemason. Lakini ningekuwa peke yangu ningesema chomeni hapo, kaa nyuma. Choma hapo, choma hapo. Hata nusu. Mimi ni mwanadamu nakula kila kitu. Kila kitu. Nikwambie nimekuja kuingiza uzima ndani yako na kuondoa vile vitu unavyosema si maharage yanauma tumbo. Ni mgonjwa mapema, sio maharage yana tatizo. Ni mgonjwa mapema. Sijui hivi natapika, ni mgonjwa mapema. Wagonjwa ndio wanaotapika tapika. Lakini nataka nikwambie kama tu utamshika Baba sawa sawa, atakushika sawa sawa. Atakushika sawa sawa. Siongei habari za kutunga na habari za Biblia tu, hapana. Naongea kitu kinachoendelea kwenye maisha yangu. Hebu nikusomee maandiko machache alafu baadaye nikusomee kitu. Naomba fungua Timotheo. Unajua mimi kwa sehemu kubwa hii Biblia imenitoa nje. Timotheo wa kwanza sura 4. Timotheo wa kwanza sura 4. Sura 4. Soma mstari wa kwanza hapo msomaji kama unapata hapo.
Timotheo wa kwanza sura 4 mstari wa kwanza, tasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakizisikiliza roho zidanganyazo.
Watajitenga na imani. Watasikiliza roho. Hapo ngoja nichafue hali ya hewa. Hapo nachafua hali ya hewa. Wakisikiliza roho za matunda mboga mboga, usile mpaka si uoshe mara 10 na ngapi. Nyama usile sana nyama. Biskuti usile sana. Sijui figiri mpendwa, mimi nakula kila kitamu, kila kinachonoga, ila nina kiasi, si kama nguruwe. Wewe kinachokuponza huna kiasi, nakula kama nguruwe. Sasa kwa jambo nichafue hali ya hewa, kuna mielimu inapitaga humu. Sasa watu waambie chumvi msitumie mfirimaso. Kambale, nguruwe. Nini wanakataza gani vingi? Simseme tu vingi amri na Yesu naye. Sungura mlisema na vingine nyama nyama hizi mafuta ya kupikia ya Singida mnapikia. Sema vitu wanavyokataza. Kuna elimu waliwahi kupitisha watu fulani, sitaki kuwataja. Walipiga hela, wakawapiga hela. Walikuwa na kama hotelini tu, wanawaambia njoo usile hiki, usile hiki, usile hiki, ndio utakuwa na afya, au utaota kitambi. Mpendwa, kitambi utake usitake kitakuja. Hususan kama unafufuru sana sana, unatumbukiza sana hapa. Bwana Yesu ni sana.
Nataka nikusomee maandiko ambayo yatakuhalalishia wewe kula chochote kiwekwacho mbele yako na usipate dhara lolote. Kikubwa tu mshike Yesu sawa sawa, mshike Yesu sawa sawa, akutoe kwenye utumwa wa hiki kinanidhuru, hiki kinaletea nacho, hiki kinaletea mapele. Hapana, soma baba, soma, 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 soma. Ehe.
Roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani,
Waki ehe.
kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli.
Ehe. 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 Wenye kuijua hiyo kweli, ehe.
Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri,
Usikie kila kiumbe cha nani?
cha Mungu ni kizuri,
Mimi ni mwalimu, mimi nataka kapointi kadogo kale nako kasoma tuelewane, kwa sababu ndo katakapotegua mtego ambao shetani kakutega. Kwa maana kila kiumbe cha nani ni kizuri, alafu
cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani.
ikiwa, naomba twende hapa. Kuku ni kiumbe cha nani? Bata ni kiumbe cha nani? Nguruwe ni kiumbe cha nani? Fisi, panya, mabungu. Si huku mnahitaji mabungu, lakini kule Zambia kule tunaita ifinkubala. Mifilifili ile miviwazi ile, kuna miviwazi inakuwa kwenye miti ile. Ile Zambia tunaitaga ifinkubala, lakini Tukuyu wanaita amabungu. Ni viumbe vya nani? Paka, panya. Sasa ngoja nikwambie, mimi panya nimewahi kula panya. Kwa kama ukienda Zambia wanauza sokoni. Wanauza wapi? Sokoni, na ni moja kanyama katamu kweli. Panya. Yale mabungu yale mafilifili yale yanakwenda ile yale, si mafilifili viwatu vile vinakwenda hivi. Vile tunavikaushaga vile. Kama unakula sherehe, mimi nimewahi kututafuna tu. Kuna ile kakato kakato kakato. Ugali uone ulikoelekea. Unakuta umerusha kamoja, ugali unaweka mara tatu. Unausukuma tu ugali kwa mbele. Kila kiumbe cha Mungu chafaa kuliwa kikipokewa kwa nini? Kikipokewa kwa nini? Swala wasiokula ni watu gani? Wagonjwa. Mgonjwa ndo anaanza maharage si, tunaenda taratibu taratibu. Baadaye unasikia nyanya chungu si. Unaenda taratibu, nyama ya ng'ombe ya kurosti si. Nyama ya nguruwe si. Ugonjwa unazidi kupanda mtumishi. Unazidi kupanda. Lakini kwa wengine sisi kila kitu unachagua toleo, ngoja nile katamu kuliko kengine. Kwa maana mimi siwezi kufa njaa. Ndio maana sioni hata mapambano ya kupigana niwe na hela nyingi wala. Mimi nikuta samaki mchanga kanga mke wangu twende. Nikuta mboga, nimekuta kapanya cheza cheza, sema usiwape sumu. Kanga kwapo. Siku ipite. Ndo afya hii niliyo nayo, afya hii, afya. Wewe afya ya mgogoro. Hii afya unaiona ya mgogoro. Hii hakuna kila kitu. Nataka nikuandae vizuri. Nikuandae vizuri. Wengine ndoa zinavunjika kwa sababu ya kuchagua vyakula. Nachagua vyakula. Hiki, wewe hujui, hiki si, hujui, hiki si. Mgonjwa, Yesu mshika kibwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mimi unielewe usinielewe. Kama unavyonichukia ndivyo na mimi ninavyochukia ugonjwa ulio ndani yako. Come on. Haleluya. Yaani hata kama unasema unielewi, sio lazima unielewe, mimi lazima nikusaidie. Nimekuambia toka mwanzo, hapa sijaja kushangiliwa, hapa nimekuja kusaidia mtu mmoja. Yaani sio lazima uelewe kila ninachoongea, lakini je, sio maandiko hayo? Sio maandiko hayo? Haya, tuthibitishe Timotheo Tito 1, soma Tito 1 mstari wa 15. Tuthibitishe, tuishie hapo, turudi kwenye kipengele fulani ambacho nataka kuongea. Hayo ni maandiko, hata kama hujayazoea, ya hivyo ndio yameingia hivyo, yatabaki unayakumbuka milele.
1:15, karibu.
Kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 15, nitasoma kwa jina la Yesu.
Imeandikwaje?
Vitu vyote ni safi kwa hao walio safi,
Vitu vingapi ni safi?
vitu vyote,
Vitu vingapi ni safi? Eh? Vitu vingapi ni safi? Lakini
lakini hakuna kilicho safi kwa walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi.
ndio wewe kaoshe matunda mara 10, kama moyo wako ni najisi, matunda hayo sio safi. Chemsha maji unavyochemsha, moyo wako ukiwa mchafu, maji hayo sio masafi, sio masafi. Haleluya! Chemsha unavyochemsha, chemsha, osha matunda unavyoosha. Na ndio maana mara kadhaa nimesimama kukwambia ukweli huu, mwenye haki haachwi. Simama na haki, usisimame na utaalamu. Nina kijana wangu ni mfanyakazi, tazama, kwa sababu sasa tumeshana tukubwa kako mama ali Kilosa kule, yaani wenyewe maji ya mswaki wanachemsha, maji ya kunawa wanachemsha, maji ya nini ya kuosha matunda yanachemshwa, lakini kila mwezi walikuwa wanaenda kulala hospitalini. Kila mwezi, kama sio yeye mke wake, kama sio mke watoto, kila mwezi wameipokea hii imani mwaka jana mwezi wa kwanza, mwaka jana mpaka huu mwezi wa kwanza, mpaka leo naongea, si mke si mume hawajawahi kukanyaga mlango wa hospitali, hawajawahi, na hawana utumwa tena wa kuchemsha maji ya kuosha matunda, chemsha maji ya kupiga mswaki, chemsha maji ya kusafishia choo. Shetani atakufanya mtumwa na Bwana asifiwe, unaijua. Haleluya. Iliwahi kusoma Yesu aliwahi kufyatuana vyakula bila kunawa? Eh? Yesu aliwahi kugonga msosi bila kunawa wewe? Halafu watu wakasema wewe, yo, mbona unayo? Akasema si, usikie hiyo lugha, usikie lugha. Si kimuingiacho mtu kinachoharibu maisha yake, bali kitokacho. Hivi unavyoona sema si hivi ninaharibu tumbo langu, mimi naharisha. Tatizo sio chakula, tatizo ni moyo wako umechafuka. Hivyo chochote kitakachoingia kitakudhuru. Kwani usemaji wewe unachopenda ni nyama, usikia kichwa kinakuuma, tumbo linakuuma. Tatizo sio vyakula, tatizo ni wewe mwanadamu. Haleluya, haleluya. Sasa hebu ngoja nitoke huko, wenda hatujaelewana pote ya pote, lakini message is sent and delivered. Ni wewe tu kuisoma au kuto kuisoma, ila ni sent and delivered. Mi kwenye WhatsApp yangu kinaonyesha tiki mbili, manake imeshafika. Kiburi chako tu kuto kuisoma. Andika kichwa kisemacho, mahali pa ibada ndo